Sana Pastor.
Asante sana bana.
Venye nimekuita nilikuwa sidhani ama utafika. Karibu karibu asante.
Asante sana. Unajua mambo na kazi pia nayo, mambo ni mengi.
Lakini Mungu amekubalisha ukafika.
Mungu amesaidia kabisa nimefika.
Unajua nina mambo fulani fulani nataka kuongea na wewe kidogo hivi.
Nashukuru sana, asante sana kwa wito wako, nimekusikia wito wako.
Basi karibu.
Asante.
Sasa bwana mchungaji, mimi nilikuwa nimekuita hapa nina jambo.
Ehe. Jambo gani hilo?
Wajua vile wajua maisha ya dunia.
Maisha ya dunia nayatambua vizuri kabisa.
Nimefanya fanya mambo mengi, yani maisha ni magumu, nikasema ngoja nigeukie Mungu, ndio sababu nimekuita.
Oh. Lakini katika hilo swala la kumgeukia Mungu, unajua ni jambo lingine la busara sana. Kwa sababu haya maisha siku hizi bila kumgeukia Mungu utaona mambo yako hayaendi kabisa. Kwa hiyo inabidi inafikia wakati unamkumbuka Muumba wako. Kwa hiyo kwa hilo nikupe pongezi sana.
Asante sana. Na hata hivyo nilikuwa nataka mambo mengine Jumapili tutakuja tuyamalize, tutakuja tuyamalize.
Kanisani. Ni sawa sawa. Mimi saa hii nitakuombea na tutashirikiana kwa kusoma Biblia hapo, halafu Jumapili tujumuike kanisani. Ama vipi, unaonaje?
Asante, ndio hivyo.
Sawa kabisa. Unajua Mungu anasaidia sana. Na venye wewe ni kijana mwenye umeimarika vizuri, ukiingia kanisani Mungu anakusaidia, anakuosha dhambi zako zote, zinakuwa, yani moyo wako unakuwa mweupe kama theluji. Kwa hiyo mimi kwa hilo wazo hilo lako, mimi naona hapo liko sawa kabisa. Liko sawa kabisa.
Sasa hata ndio sasa nilikuwa nimekuita tuzungumze kidogo. Sasa mambo mengine taona ama nitakuja huko Jumapili, Jumapili.
Jumapili. Sawa sawa. Sasa hapa cha kufanya itabidi mimi nitakuombea sala ya toba. Halafu nikimaliza kukuombea nitakuelekeza katika vifungu fulani vya Biblia takatifu hapa. Tutasoma pamoja, nikuombee, halafu mambo mengine Jumapili.
Aha, Jumapili.
Kwa hiyo naona uko na Biblia hapa. Sasa itabidi utafungua Zaburi mlango wa 23.
Hii ni Biblia. Zaburi mlango 23.
Mlango wa 23. Zaburi 23. Inasemaje?
Ndio hii nimeipata.
Umepata?
Nimeipata.
Haya, Zaburi 23 kutoka kitabu kitakatifu Biblia takatifu. Inasemaje Zaburi 23? Umepata Zaburi 23?
Ndio hii nimeipata.
Haya, tusomee sasa nione Zaburi 23, maandiko matakatifu ya Mungu yanasemaje?
Haya, Zaburi 13. Kwa maana jinsi hii
Ngoja, kwa maana jinsi hii. Biblia inakwambia kwa maana jinsi hii, sio jinsi nyingine, ni jinsi hii. Endelea.
Mungu aliupenda ulimwengu
Ngoja, Mungu aliupenda ulimwengu. Hakupenda kitu chengine, hakupenda magari, hakupenda majumba, aliupenda ulimwengu. Endelea.
hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Ngoja, hata akamtoa mwanawe wa pekee. Unaelewa? Yaani hakumtoa mwanawe mwingine, alikuwa na mwanawe mmoja, ndio maana unaambiwa mwanawe wa pekee. Unaweza ukamtoa mwanawe wa pekee, lakini Mungu alimtoa mwanawe wa pekee. Endelea.
Ili kila mtu amwaminie
Ngoja, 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 hapo hapo, ili kila mtu amwaminie. Kwa hivyo kama wewe haumwamini, ni kumaanisha yule mwana wa pekee sio hakuhusu. Lakini hapa anasema alimtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie. Je, wewe unamwamini? Twende.
asipotee bila awe na uzima wa milele.
Ndiyo, asipotee. Yule amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kama humwamini, huwezi ukawa na uzima wa milele. Kwa hiyo ni kila amwaminie ndo atakuwa na uzima wa milele, asipotee, hutapotea. Endelea.
Maana Mungu
Ngoja, ngoja. Maana Mungu si mimi, si padri, si washirika, ni Mungu. Maana Mungu haikusemekana maana pasta, wamesema maana Mungu. Endelea.
hakumtuma mwana
Ngoja, hakumtuma mwana. Endelea.
ulimwengu.
Sasa tuombe. Tuombe sasa. Tuombe, sema tuombe.
Asante. Asante Pastor. Amefanya kazi nzuri sana.